Wanawake ukiwa naye mzee taota mvi ukitaka usitake, full stress kila muda, kila ukirudi nyumbani unakutana na mabalaa ya mke wako, furaha hauna, mvi zinatoka we mzee. Mke anakupeleka puta, anakupeleka mchaka mchaka, ukiwahi umekosea, ukichelewa umekosea, ukisema umekosea, ukikaa kimya umekosea, ukihudumia umekosea, ukiacha kuhudumia umekosea. Sasa haijulikani, lazima utoke mvi we mzee, wasiwasi umekujaa, hauli vizuri, yeye ulali usingizi, mzee utakufa mapema. Akina dada walio wengi sana wale ambao wanafuga makucha, mara nyingi sana utawabaini pia hata katika sehemu zao za siri zina harufu mbaya, hawazioshi. Sasa wanaoshaje wale akina dada? Yoyote utakayemwona kabandika kucha, asili yake ni mchafu. Alafu pili, wale kina dada wanaobandika makucha ni wavivu, kupika hapiki, vidole vimekaa hivi, anapika saa ngapi? Wewe ukitaka kujua kama ni wachafu, nenda kaoe mmoja, alafu ndio utaona shughuli yake. Alafu mnapiga kelele, oh, siku hizi sijui nguvu za kiume zimepungua, zimepungua. Hao wenyewe wa kusababisha ziwepo wako. Wewe huyo mtu unakwenda naye mara moja tu chumba kizima unatafuta mahala pa kuweka pua, utaweza kurudia tena? Ndio ukweli ulivyo, lazima tuseme ukweli shekhe. Sasa yuko hivi anajisafisha muda gani? Anafanya hivi maji chui. Tuoe watu wenye dini, tuoe wanaofuata utaratibu wa Mtume Muhammad. Ukioa wa makucha hivi hamna kitu shekhe. Unapolinyonya vizuri na kulibusu kwa utaratibu shingo la mkeo, mwili wa mwanamama huyu utazalisha aina ya homoni inaitwa al-androfina. Al-androfin ni homoni inazalishwa katika sehemu inaitwa al-ghuddatu nakhamia, katika tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo wa huyu mwanadamu. Hii inabebwa kama naqilul asabi na inakuwa ni katika mfumo wa kemikali hii homoni. Homoni hii kazi yake ni nini? Ni maalum sana kwa ajili ya kupambana na stress. Basi pia mwili wa huyu mwanadada ambaye umenyonya vizuri shingo lake, hii itakwenda kutengeneza pia sistimu nzima ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Mwili utakuwa imara. Yani mwanamke akifika panapohitajika kufika, yeye ni malikia, kwa maana anapofika katika kile kilele chake cha ubora, ina faida kubwa katika afya ya akili. Lakini kuna sehemu takriban 71 katika mwili wa mwanamama, ukizipatia hizo sehemu ukazijua namna ya kucheza nazo, hakuachi humuachi, hamuachani, ndo maana yake. Lakini ukimbabaisha babaisha, shauri yako. Yani tendo la kumwandaa mkeo lipe muda, sio sekunde mbili tu tayari. Kuna faida kubwa za wewe kuyatomasa na kuyanyonya vema maziwa ya mkeo katika hali iliyokuwa bora, kwa sababu hii inatengeneza afya kwa mkeo na inakutengeneza wewe kuwa imara katika tendo la ndoa. Yani usio unajiendeendea, nyonya maziwa ya mkeo kisawasawa haswa, tena kwa utaratibu, yana utaratibu wake, sio kukurupuka kurupuka kama mtu anakula maembe vile. Kuyanyonya vizuri matiti ya wake zetu yanaondosha hatari ya kusibiwa na kansa ya matiti. Wataalamu wametafiti wakabaini, wanawake wengi ambao wana tatizo la kansa ya matiti ni wale ambao hawajaolewa, ndio wengi wako hivyo, na kama wameolewa hawajazaa, na kama wamezaa hawajanyonyesha. Wengi wanaopata kansa ya matiti ni kwa sababu hiyo, kwa sababu kakosa kunyonya baba, basi hata mtoto basi alinyonye. Ni kwa sababu ya kufyonza homoni inayoitwa al-ostrogena, kwa sababu miongoni mwa viungo vya mwanamama vyenye Kiwango cha kutosha cha homoni ya alostrogena, homoni ya kike. Matiti nayo yana homoni ya kutosha hii ya kike, ndio maana ni sehemu yenye hisia sana pia. Homoni hii kama itagandamana, haina pa kwenda, haiyayuki kwa sababu haijayayushwa hiyo homoni, itasababisha saratani au kansa ya matiti. Ukiyanyonya vizuri matiti ya mkeo, basi hii ni sawa na kulinda afya ya moyo wa mkeo, lakini kadhalika na afya ya mishipa ya damu ya mkeo. Kwa maana tukio la kunyonya vizuri matiti ya mkeo ni sawa na kuulinda moyo wake, ni sawa na kulinda mishipa ya damu. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo: ukitomasa na ukayanyonya vizuri maziwa ya mkeo, mapigo ya moyo kwa mkeo nayo yanapanda, yanakuwa juu. Yakiwa juu kunatokea nini? Kwa sababu hali ya namna hii, kwa kuwa mapigo ya moyo yako juu na damu inatembea kwa kasi, maana yake oksijeni itakuwa ni nzuri na damu inasafishwa sana pale ambapo wewe unapotomasa na kunyonya matiti ya mkeo katika mazingira kama haya. Mume anapoyanyonya vizuri vizuri kabisa yale maziwa ya mkewe, inaonyesha mwili wake unatengeneza vema chembe chembe kinga, na hivyo kuprotect na kuulinda vizuri mwili wa mwanamama huyo. Maana yake kama mwili wa mwanamama ukiwa chembe chembe kinga au system ya kinga iko imara, maana yake inaua baadhi ya bakteria na vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha maradhi. Tunayajua haya au tunajiendeaendea? Na mtu mwingine ndo akishagusagusa tu sekunde mbili khalas kaishaingia kwenye jambo husika. Wallahi kuna watu hapo katika ndoa hawajawahi kunyonya matiti ya wake zao. We vipi bwana, nyonya hasa shekhe, we vipi? Ndio mambo yalivyo. Nyama za titi hazitakiwi kukakamaa, inatakiwa zitengeneze aina fulani ya ulegevu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ostrogena ikigandamana, ikaganda pale mahala, inaanza kutengeneza uvimbe kwa ndani. Ule uvimbe sasa unakuwa hamida, baada yake unabadilika unakuwa al-auramul khabith. Ukiwa al-auramul khabith sasa unaanza kutengeneza thulul, sumu. Sumu hii sasa inaanza kuozesha, ndio tunasema fulani ana kansa ya titi au kansa ya maziwa katika mazingira kama haya. Kwa wale kina dada au kina mama ambao wakiingia ada wanakuwa na maumivu makali sana, hii ni tiba mujarrab. Cha ajabu, unamkuta huyu mwanamume akienda kustanji anakojoa shekh chwe, alafu anakunguta chwi chwi chwi, anaingiza, alafu akitoka hapo anakwenda kwa mke wake, nyonya. Wewe mnyonyeshe mtoto watu mikojo, inakuwaje haya mambo? Hapana, hiyo kitu hakuna hiyo bana. Ukaacha kufanya kwa mkeo, basi jiandae na haya matokeo haya, na ujiandae na matatizo mengi katika mazingira kama haya. Ndio maana kila kitu kikifanywa kwa taratibu zake, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ogopa sana vitu vinono vile vilivyo nona nona, kwa sababu siku zote sumu inayoua inapatikana katika vinono vile. Hata ukimwona mwanamke mnono kanona sana, tahadhari. Na bahati nzuri sa Mungu alivyojalia, wakiwa namna hiyo hawana khiana. Ukimwambia tumependeza, alhamdulillah, umeondoka naye, anasahau kama ni mke wa mtu. Wakhsha dasaisa fa inna summa fi dasas, ogopa sana vilivyonona. Siku zote sumu huwa inapatikana pale paliponona. Sasa wewe shauri yako, fakamia tu vinono, umekwisha mzee. Leo tutakwenda kutazama vitu vitano alivyovieleza Bwana Mtume Muhammad katika maumbile ya kibinadamu. Mmoja, kutairi na kunyoa nywele za huku chini na kunyoa nywele za makwapani na kupunguza masharubu.
Na kupunguza kucha, hii ndo ambayo nitakaa leo hapa. Kuna hatari kubwa sana na yenye kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu kwa mtu anayefuga makucha yakawa marefu sana. Huyu ana hatari ya kusibiwa na maradhi hatari sana kwa mfuga kucha, na kuna hatari nyingi sana kwa aliye karibu na mfuga kucha. Amesema doktora huyu ambaye anaitwa Wafauddin, ambaye yeye ni mshauri katika maradhi ya ngozi. Huyu doktora amesema kupunguza kwa kucha, kukata kucha ndiyo maana yake, ni jambo la msingi sana sana, kwa sababu kule kuacha kukata kucha ukawa na makucha marefu, hii husababisha maradhi mengi kuingia katika mwili wa mwanadamu. Utashika chakula ili ule, bakteria wataenda kuleta madhara katika mwili wako. Utaingiza kidole katika pua yako, bakteria watakwenda kuleta madhara katika mwili wako. Utataka kuingiza kidole katika mdomo wako, utaingiza bakteria watakuletea madhara. Na hata katika sehemu za siri utakwenda kustanji makucha marefu, basi utaingiza bakteria kule mahala. Kwa hiyo Mtume aliposema taklimul adhafir, madoktor ambao pia wamefanya tafiti katika swala la ngozi na mfano hayo, wakabaini kupunguza kucha ni jambo bora, kwa sababu kama kucha zikiendelea kuwa ndefu huenda zikasababisha maradhi mengi. Kucha zina uwezo wa kuhifadhi bakteria wengi. Staphylococcus aureus, huyu ni aina ya bakteria ambaye ni hatari sana, ambaye miongoni mwa kazi zake hukaa katika sehemu ya chini ya kucha za huyu mwanadamu, hasa kwa wale wenye makucha marefu. Huzaliana. Kazi zao ni nini? Yani ile antivirus ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, basi kwa uwepo wa bakteria hawa huwa wanaishambulia, inakuwa haina uwezo wa kupambana tena na bakteria. Kwa hali ya namna hiyo, maradhi yakija ni moja kwa moja yanaweza kuingia. Lakini kadhalika, na akasema mmoja katika wataalamu, na huyu ni bwana mkubwa katika chuo kikuu cha Washington al-Amrikia, ambaye anaitwa Dr. Jaifari Kabulan. Huyu bwana akasema tafiti zimebaini kuna aina isiyopungua 32 ya bakteria wanaozaliwa na kuishi katika kucha, lakini kadhalika na aina ya virus takriban wasiopungua 28 huzaliwa katika sehemu ya chini ya mtu mwenye kucha ndefu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo wanaofuga makucha au wale wanaobandika makucha wana mtihani mkubwa. Lau kama mtu atasibiwa na hawa bakteria, mathalan umekula chakula cha mtu ambaye ana kucha ndefu, kashika kile chakula, bakteria wakabakia pale katika kile chakula, ukala wewe katika mazingira kama hayo, utapatwa na kitu kinachoitwa annazalatul mawiya, ni mtu kuwa anaumwa sana na tumbo, na hii inatokana na kutengeneza kama ulenda ulenda katika sehemu za tumbo pamoja na damu. Ukiona wewe hujilindi mwenyewe wala humlindi mtu mwingine, wewe ni mwanadamu gani sasa? Wewe ni mtu tu, wala sio mwanadamu, maana kuna tofauti baina ya mtu na mwanadamu. Bakteria ambaye anazalishwa katika sehemu ya kucha, hasa kwa wale wenye kucha ndefu, huweza kutengeneza matatizo ambayo inaitwa talawuthul mawi, ni kumfanya mtu kuwa anahara sana, anaharisha. Kwa nyinyi ambao mnaofuga makucha au mnaobandika makucha, mnalo hilo. Leo tutakwenda kutazama maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anacheza na wake zake, na alikuwa akiwabusu sana wake zake Bwana Mtume Muhammadin. Wewe umewahi kumbusu mkeo toka umeoa mpaka leo? Kama ulibusu ni siku ya ndoa, sio kubusubusu tu. Kubusu kuna utaratibu wake pia. Wewe hauna fursa ya kucheza na mkeo. Ukiwa nyumbani lazima uwe mtu laini kwa mkeo. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Yaani ukiwa na mkeo na yeye akawa ni mtu ambaye anapata furaha kutokana na namna unavyokaa naye, namna unavyomfanyia maandalizi katika jambo husika, maana yake unaitengeneza akili yake kuwa salama. Ukibabaisha babaisha unaharibu akili ya mkeo. Kubusu na kutengeneza vizuri love bite katika sehemu ya shingo la mkeo ni njia mujarabu kabisa, tena yenye kutengeneza hamasa na hari. Moja katika alama za kawaida ni kuonyesha mapenzi.
Yako kwa mkeo. Iwapo utalinyonya vizuri shingo la mkeo, basi mwanamke huyo atajisi msisimko na mtikisiko unaotia ladha. Yani kule msisimko utaponyonya shingo la mkeo, basi msisimko utaanzia juu katika sehemu ya kichwa chake na utakuja kuelekea katika sehemu ya mishipa ya shingo yake. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin akicheza na wake zake na akiwabusu sana wake zake Bwana Mtume Muhammad. Nini faida zake? Hapa ndo nataka tuone biidhnillah kila alichokifanya Bwana Mtume Muhammad kina faida. Kabla ya kupata faida ya thawabu, kuna faida za kiafya na za kimwili biidhnillah na hata kimazingira. Shika vizuri, chezea vizuri katika sehemu au ngozi ya shingo ya mkeo kwa kuanza kutumia ncha za vidole vyako. Nataka tuone kwa nini Mtume alikuwa akiwabusu na kuwanyonya katika mashingo yao wake zake. Alikuwa anafanya kwa ujanja ujanja? Kwa maarifa na kwa kujua kile anachokifanya kina faida kwa mke. Au tendo hili litasababisha nini? Litamfanya mkeo mwili wake utajiandaa vyema kwa ajili ya tendo lenyewe la ndoa katika hali ya namna hiyo, na mwili huu utaanza kutengeneza homoni ya furaha. Kuna homoni almilaton na serotonin. Hapa sasa atajisikia raha, atajisikia furaha, atajisikia hamasa. Wangapi wanabusu na kuyanyonya mashingo ya wake zao? Wengi utakuta hakuna, tuna babaisha babaisha tu, mtu anadandia kama beskeli, habari imekwisha. Huu mtihani ujue. Lakini katika sehemu ya shingo ya mwanamke ambazo zina hisia kali sana, mnajua ni sehemu gani katika sehemu ya shingo la mwanamama? Mtume ndo alikuwa na zibusu zile sehemu. Ni hizi sehemu zinakuja kuungana na sehemu za bega la huyu mkeo. Tunabusu shingo za wake zetu. Tarquwa ni nini? Juz'un akhara. Hii ni sehemu gani yenye hisia kali katika sehemu ya shingo? Ni sehemu ya kulia au kushoto, lakini kwa mbele ya sehemu ya shingo. Sasa panatokea nini wakati ukinyonya vizuri katika sehemu zile? Kuna kulibusu shingo la mkeo hali umefumba mdomo taratibu kabisa, na kuna kulibusu hali ya kuwa umeachama mdomo, pia kuna taratibu zake. Kuna jitu lingine likianza kunyonya linang'ata, sio kunyonya tena. Mwili wa mwanamama huyu au wa mwanamke huyu utazalisha aina ya homoni inaitwa al-androfina. Homoni hii kazi yake ni nini? Ni maalum sana kwa ajili ya kupambana na stress. Kwa ukimwona mkeo ana huzuni, ana stress, shika shingo yake vizuri kwa utaratibu mzuri, nyonya shingo yake kwa utaratibu bora. Mwili unatengeneza homoni ya al-androfin. Ukitengeneza homoni unakata stress katika wakati huo huo. Alikuwa akiyafanya haya Bwana Mtume Muhammad kuondosha stress kwa wake zao. Leo mimi na wewe ndoa hazidumu kwa sababu ma stress yanajazana ya wake zetu, hatuwafanyii mambo. Sasa ma stress yakijazana, nafikiri kunatokea nini katika mazingira kama haya? Lazima kutokee mushkili tu katika hali za namna hiyo. Kila alichokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad kina faida, na alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad kina faida. Ishara mimi nawe tuyafanye hayo. Leo tunakwenda kutazama faida za kufanya tendo la ndoa, na hasa kwa wanandoa, sio kwa wahuni. Anapofanya tendo la ndoa mmoja wenu akiwa yeye na mkewe, fala yatanaha, asiwe mwendo kasi, asiwe haraka haraka, kamaliza yeye mkewe kamwacha hivyo hivyo, asiwe hivyo, kwa sababu pia kama wewe jinsi unavyojiona unatakiwa ufike pale panapohitajika, basi jua na mkeo ndo hivyo hivyo, sikurupuke bwana. Wakati mtu anapoliingia lile tendo la ndoa akafanya maandalizi vizuri kabisa katika lile tendo la ndoa, mwili huwa unatengeneza aina ya homoni za aina mbalimbali zinajitengeneza katika mwili wa mwanadamu. Mtu anapokuwa na mkewe asidandie kama anavyodandia baskeli. Unapiga pediri tu tayari safari inaanza. Hakuna vitu vya namna hiyo.
Kumwandaa kunaanza kutokana na al-aqwal, maneno. Anza kumwambia maneno matamu matamu. Kuna sehemu za kumgusa mwanzo kabla haujafikia katika jambo husika. Wakati unafanya maandalizi haya, mwili wako unazalisha aina ya homoni za aina mbalimbali katika mazingira kama haya, sio kwako tu na hata kwake yeye unayemwandaa. Mwili unatengeneza aina ya homoni inaitwa serotonin. Homoni hii ikijitengeneza katika mwili wa mwanadamu, kwanza inamfanya huyu mwanadamu kuwa ni mtu ambaye moyo umetulia, jambo la kwanza. Jambo la pili, inamfanya huyu mwanadamu akili kuwa salama, jambo la pili. Jambo la tatu, linatengeneza umeng'enyaji wa chakula unakuwa mzuri na mengine mengi sana katika hali ya aina kadhaa. Homoni ya serotonin inakuwaje? Lazima kwanza tuijue, alafu tuone faida ya kuliendea tendo la ndoa. Sehemu ya mwanzo inapozalishwa aina ya homoni inaitwa serotonin, huwa inazalishwa katika system ya umeng'enyaji wa chakula. Ndio maana tunaona watu, yani wale watu ambao hata tendo la ndoa wanalibabaisha babaisha, pia waulize, watakuwa na tatizo la haja. Lakini kadhalika vile vile na sehemu kuu ya nerves au mishipa ya fahamu. Miongoni mwa faida ambazo unazipata wewe ambaye unashiriki vyema tendo la ndoa pamoja na mkeo, huwa inaenezwa homoni ya serotonin kwa 90% huwa inapelekwa pia katika sehemu ya system ya upumuaji kwa ajili ya kupangilia mfumo wa umeng'enyaji katika utumbo mpana katika mazingira kama haya. Faida zake wewe unapataje? Ni muhimu sana katika kutengeneza afya ya upumuaji kwa huyu mwanadamu. Pia hata itatengeneza mfumo wa utaratibu wa usingizi uliokuwa bora. Lakini kadhalika, kama mtu atakuwa mwili wake umepunguza kiwango cha homoni ya serotonin, maana yake huyu sasa atakuwa na msongo wa mawazo tena wa hali ya juu. Ukijiona wewe umeoa alafu bado una msongo wa mawazo, basi wewe una tatizo. Inawezekana unanyimwa. Wakati unafanya maandalizi kuingia katika tendo la ndoa, basi mwili huwa unazalisha aina ya homoni nyingine inaitwa adubamin. Homoni ya adubamin inazalishwa katika sehemu inaitwa tahta almihad, kwa maana chini ya ubongo wa mwanadamu kuna sehemu inaitwa Kmos, ndio inazalisha tezi hii inaitwa adubamin. Basi hii ndio ile homoni ambayo inamfanya mtu ajihisi kumpenda alokuwa naye. Zipo sehemu 71 za mwanamke natakiwa uzijue na ujue unaanzia wapi unaishia wapi. Sasa yapo majitu pale pa kuanzia ndo linapoishia kwa sababu hajui. Yani kama kuna wakati natakiwa ufanye sana ni wakati mkeo akiwa mjamzito. Dili sana na habari hizo bwana, kwa sababu hii unamnusuru kutokana na maradhi yanaitwa ale albarkinson. Parkinson ni maradhi ambayo ya kupungukiwa na aina ya homoni hii adubamin. Kama ikipungua homoni ya adubamin kwa mwanamama, basi kuna hatari ya ujauzito wenyewe kuzaliwa chini ya muda muwafaka. La kama si hivyo, pia kule kufanya tendo la ndoa kuna nafasi nzuri ya kumnusuru mwanamume kutokana na maradhi ya kansa ya tezi dume. Yaani ukiwa unafanya sana tendo la ndoa unaikimbiza mbali sana kansa ya tezi dume. Yaani kama mwanamke anashiriki tendo la ndoa na mume wake, basi mwili wake unatengeneza aina ya homoni ambayo ina nafasi nzuri sana ya kuzuia maradhi ya kansa ya shingo ya kizazi katika hali za aina kadha. Kwa hiyo unaona jinsi tunapata faida kutumia tendo la ndoa katika mazingira kama haya. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha katika hali za namna hii. Kwa hiyo kama kuna watu wana vimada waoe haraka haraka wasije kupatwa na madhara haya. Leo tutakwenda kutazama khairun nisa, mwanamke aliye bora. Ukipata mwanamke bora umepata dawa ndani ya nyumba. Ukipata bora mwanamke umepata ugonjwa ndani ya nyumba.
Kutoka kwa sahaba wa kiongozi wa umma, sahaba ambaye anaitwa Abu Huraira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammadin, ayu nisai khairun, ni mwanamke gani ambaye huyo ni bora? Akasema Bwana Mtume Muhammadin, ni mwanamke ambaye anayemfurahisha mume huyo anapomtazama. Awe mwanamke ana shepu nzuri, awe mwanamke ana sura nzuri, awe mwanamke kifuani kwake pazuri pia. Lakini ule uzuri peke yake wa maumbile hautoshi. Sifa yake ya pili, anamtii mume huyo idha amara, yani mume akimwambia nenda anaenda, akimwambia usiende anakaa, akimwambia fanya anafanya, usifanye anaacha. Huyu ni mwanamke bora, ni dawa huyu ukiwa naye. Sasa ukiwa na yule ambaye usiende nitakwenda, ugonjwa huo. Mwanamke bora ni yule ambaye ukimtazama kwanza nafsi inafanyaje? Inafurahi. Ukioa bora mwanamke, unalogonjwa hilo na litakusumbua mpaka unakufa nalo tu. Homoni ambayo inaitwa homoni ya furaha ni homoni ambayo inaitwa serotonin. Homoni inaitwa serotonin ni homoni ambayo inazalishwa katika nini? Katika ubongo wa mwanadamu. Na hapa katika ubongo, nyuma ya macho ya mwanadamu, kuna sehemu, kuna tezi inaitwa alghuddatu sunburia. Ghudda, tezi hii ndio ambayo inayozalisha homoni hii inaitwa serotonin katika sehemu ya nyuma kabisa ya macho katika ubongo wa mwanadamu. Sasa ukiwa na mwanamke bora, ukimtazama shepu yake inakupendeza, ukimtazama kifuani kwake panakupendeza, ukimtazama macho yake yanakupendeza, anavyotembea kama bata vile, basi jua mwili wako kwa kule kumtazama mkeo akiwa katika mandhari haya unatengeneza aina ya homoni inaitwa serotonin. Hapo utajiona umekaa vizuri, nafsi inatulia kabisa katika hali za namna hiyo, na hata kuondokewa na msongo wa mawazo katika mazingira kama haya. Lakini ukipata bora mke, unalo hilo, hiyo hatari sana upande wako. Hii serotonin ni nini? Aina ya homoni. Homoni hii namna ilivyo ni moja katika homoni ambayo inaenezwa kwa kutumia mishipa ya fahamu, ndiyo chembe chembe au kemikali ambayo inayotumiwa na zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Ukiwa na mke bora, anatengeneza afya na usalama wa akili yako. Kinyume chake, ukiwa na bora mke, anatengeneza ugonjwa na hatari ya akili yako. Unaweza ukafanya mauzauza mpaka jamii ikakushangaa. So yule mke anakupa stress kila kukicha, likitoka hili kakubandikia lingine, likitoka lingine kakubandikia lingine. Ugonjwa huo atakuua. Kila mmoja ajichunguze, je, pale nyumbani ana dawa au anagonjwa? Kila mmoja anajijua. Balil insanu ala nafsihi, kila mtu anajua. Unajua kabisa mimi nina bonge la gonjwa, yani tena gonjwa hili hata ukimwi unasubiri. Mwingine anajua anasema mashallah, alhamdulillah, mimi Mwenyezi Mungu kaninusuru, kwa sababu kama nina ugonjwa basi ugonjwa wangu malaria. Allah ajalie kila la kheri.